أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Akasema innal insana lirabbihi lakanude. Innal insana, hakika ya mwanadamu, lirabbihi, hakika ya mwanadamu, istighraq aljins, hakika
Akuondosha kula hapa.
inna kula insani lirabbihi lakanud. Innal insana, hakika ya mwanadamu, lirabbihi, lijahidi lini'ami rabbihi, katika kuzidharau na kuzibeza neema za Mola wake, lakanud, wallahi ni mkaidi. La muzahalaka hiyo litaakidi madhmuni alkhabari, at-tawkidu fawqa at-ta'kidi, at-tawkidu fawqa at-tawkidi. Ameanza na inna, alafu katika habari huko akachomeka lamu muzahalaka alladhi asluhu huwa lamu al-ibtida biwujudi inna fi awwal al-jumla taqaddama lamu muzahalaka fi mawdhi'i al-khabari.
Nini?
Muzahalaka tufidu taakidi hiyo, watu balagha kwamba lamu ya taukidi lakanut yo li rabbihi, lamu ya jari hiyo, huko kusema lakanudi
Mudhakara. Hiyo ila kitaakidi
madhumuni al-khabari au madhumuni al-jumla.
madhmun khabar ambaye
Sentensi zima innal insana li rabbihi lakanud, hakika mwanadamu kwa Mola wake hakika hasa ni mkaidi.
Ni madhumuni.
Madhumuni al-khabari. Kwa hapo kuna taukidi tatu kwenye aya hiyo. Kuna taukidi tatu. Taukidi ya kwanza ni inna harfu nasbi wa taukidi wa masdari. Lakini taukidi ya pili inna al-insana li rabbihi lakanud. Jumla tusmia yote hiyo ni jumla muakada katika zile asalibi taakidi. Jumla tusmia ni ablaghu taakidi. Lakini tatu na mwisho hiyo lamu muzahalaka iliyoingia katika habari. Kwa maana innal insana lajahidu lini'ami rabbihi, hakika mwanadamu ana sistimu ya kubeza na kudharau neema alizopewa na Mola wake, ni mkaidi. Amna lolote bana wewe, nini bana wewe? Wewe nini bana wewe? Wewe mwaka huu subiri mwakani uone. Mimi hii hela hii milioni 20 hela hii. Hizi takataka tu zimefanya mpango nazo mimi. Subiri mwakani uone. Mambo nitakayofanya mwakani yani hapa. Innal insana lirabbihi lakanut. Akisema baada kusema alhamdulillah rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata mwaka milioni 20. Wewe hiyo hela kwangu mimi wewe. Unaona hela wewe. Bwana njanja zako wewe. Hapo tunazungumzia taukidi au sio? Tunazungumzia taakidi aljumla. Dhukira juz'u.
Sio.
Yani dhukira juz'u bi iradatil kulli, unataja sehemu kuna kusema kitu kizima. Tofauti na hiyo. Mfano anasema
Wal asr.
sio hiyo. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, itatambua nafsi. Hiyo ni juz'un min al-insan. Alimat nafsun, kwa maana pale atatambua mtu, lakini Mungu kataja nafsi, kwa maana dhukira juz'un, imetajwa sehemu bi iradatil kulli. Hapa nakusudiwa mtu mzima, atatambua mtu ma qaddamat wa akharat, yale aliyotanguliza ya kheri na yale aliyochelewesha ya kheri au ya shari. Lakini innal insana, hii ni lamu istighraqi aljinsi kama maqama alkull. Umeelewa hapo? Lugha ngumu baba. Kwa hiyo innal insana, hakika ya mwanadamu, lirabbihi mutaalliqun likanud, mutaalliqun lakanud, hiyo lirabbihi, kwa sababu innal insana lakanudu, hakika mwanadamu ni mkaidi. Lakini ikaja innal insana lirabbihi. Sasa hii lirabbihi inakuwa ni mutaalliqun bi lakanud, tunaikandamizia huku ili ipate mahusiano turudishe nyuma huko, sababu sentensi ishatimia hiyo, innal insana lakanudu. Sasa lirabbihi, Ni kama vile jumlatu mu'taridha litanzihi ala Allah. Imekuja hiyo lirabbihi ni kama vile kumtukuza Mungu. Sasa hapo anajitukuza, lakini ukiondoa innal insana lakanudu, hakika mwanadamu ni mkaidi, akakuwekea lirabbihi. Sasa tunaialiki katika lakanut, hatuialiki katika insan, maana itapotea.
Lamu istighraq aljinsi.
Mbona urudi nyuma tena?
Ndio mimi niandike.
Utaniuza baadaye. Baadaye utaniuza na kufahamisha.
Kwa hiyo huyo mwanadamu ni mkaidi kwa Mola wake, si?
Hao mna wanadamu wao. Hamna wanadamu wao? Wengi tu. Wa innahu, na hakika yeye, ala dhalika, juu ya ukaidi wake anaofanya, la shahidi, kwa maana yaalamu, la shahidun, anashuhudia, anaelewa kwamba mimi nafanya ukaidi. Wa innahu, ai maana wa innal insana, hakika mwanadamu, la shahidun ala kanudihi, ni mwenye kuelewa ukaidi anaofanya, kibri na kebehi na kubeza neema aliyopewa na Mungu, binadamu anajua. Wa innahu, na hakika mwanadamu, lihubbil khairi,
Dhakar wa innahu ala dhalika
Wa innahu ala dhalika, na hakika ya huyo mwanadamu, ala dhalika, kwa maana uko kujua kwamba yeye ni mpingaji wa kheri, la shahidi, anaelewa. So majui anajua, kwa maana makusudi tu, wewe mimi nipe riski, lakini mimi nitaibeza tu hii.
na maswali chochote.
Milioni 100 hela bwana, ile milioni 100, mimi naweza siku moja tu hii. Mimi yani siangalii chochote, mimi naona takataka tu hiyo. Milioni 100 hela wewe vipi? Baada ya shukuru anakufuru. Unasema alhamdulillah, Mungu we baba. Mimi Mungu angenipa laki hiyo nimewini. Mimi Mungu angenipa laki tu nimewini. Mwenzako milioni 20 kwamba sio hela chochote. Innal insana li rabbihi lakanut. Wa innahu ala dhalika, na hakika yake katika kufanya huo ukaidi, la shahidi, anaelewa, kwa maana ya'lam ma yafaluhu. So maana naona ya'lamu ma yafaluhu, anaelewa yote anayofanya, minal kunut, katika huo ukaidi. Wa innahu, cha kushangaza sasa huyo mwanadamu, lihubbil khairi, kwa kupenda mali, la shadidu, usipime baba. Wa innahu, cha kushangaza kwa huyo mwanadamu, tunapita hivyo, hadha shuruu, si tulisema kule au sio? Hadha akuwepo huyu baba, hadha shuruu, tunaanza kuingia. Wa innahu, nimesemaje?
Tafsiri cha kushangaza kwa mwanadamu.
Wana mambo. Wa innahu, cha kushangaza sasa kwa huyo mwanadamu, lihubbil khairi, kwa kupenda mali, la shadidu, usipime baba, noma. Anaweza taka kuua, lakini akishapata zile mali, la kanut, anazibeza. Za nini bwana hizo? Wa innahu, cha kushangaza, lihubbil khairi, kwa kupenda mali huyo mwanadamu, la shadidu, anapenda mali sana,
Moja.
ni mwenye kupenda sana mali, kwa maana harisun ala jamiihi, anakuwa na pupa na ambition za kuzikusanya. Wa huwa lihubbi ibadati llahi, lakini mwanadamu huyu kwa upande wa kumwabudu Mwenyezi Mungu, wa shukri niamihi, na upande wa kushukuru neema zake, dhaifun mutaqaisu, ni dhaifu tu, kushukuru hawezi, lakini anazipenda. Ukimpa ashukuru, lakini anapupa kuzikusanya. Akishazikusanya akizipata anazibeza. Nini bwana wewe? Hiyo hela hiyo. Mimi kina Buguruni hapo kwa manjunju namaliza mara moja tu.